Leo nilikuwa ninasoma kile kitabu cha Waamuzi sura ya 4. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Debora. Huyu Debora alikuwa nabii, alikuwa ndio mwamuzi wakati Sisera akiwa anaongoza jeshi la Jabini. Basi huyu Sisera anasemekana alikuwa na magari 900, magari kama 900 ya chuma. Amewatesa wana wa Israeli mpaka wamekata tamaa. Siku moja Debora akamuita Baraka akamwambia, wewe Baraka, kwa nini unaogopa? Si Bwana alikwambia uwakusanye watu alafu ukwee uende mahala alafu Mungu atakuvutia Sisera? Ya kwamba kumbe kazi yangu mimi ni kuwaleta ninyi hapa, alafu yule adui ambaye alikutesa yeye Mungu anamvuta anamleta mkononi mwako. Debora akamuuliza, wewe si Mungu alishasema atakuvutia Sisera? Wewe kazi yako ni kwenda mahala ambako Bwana amepachagua akaliweka jina lake, alafu kazi ya kumvuta adui ili apigwe ni kazi ya Bwana. Na mimi leo pamoja na mtumishi wa Mungu tunasimama kama vile alivyokuwa Debora, anamwambia Sisera, kwani wewe ukuambiwa? Na mimi jioni ya leo ninakukumbusha, kwani Bwana hajaahidi ya kwamba watakaoshindana na wewe watapondwa kabisa? Kwani Bwana hajaahidi ya kwamba watakaoshindana na wewe watafanywa kuwa si kitu? Je, Bwana hajaahidi ya kwamba kila silaha itakayofanyika kinyume chako haitafanikiwa? Kwa nini? Kwa sababu huu ndio urithi wa wana wa Mungu. Je, Bwana hajasema na wewe ya kwamba usiogope, kwa maana nitakuwa pamoja nawe siku zote? Je, Bwana hajaahidi ya kwamba atakuwa pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari? Jioni ya leo ninataka mtu mmoja atakayeamini ya kwamba ndio siku ile Sisera anakwenda kuvutwa, na sisi tutampiga mpaka atashuka kwenye magari yake, akimbia kwa miguu, na atakakoishia atapigwa kigingi kimoja, atakufa jioni ya leo, na maisha yako yatakuwa na amani, maisha yako yatakuwa na raha, maisha yako yatakuwa na maana tena, maisha yako yatakuwa na heshima tena, maisha yako yatakuwa na kuinuliwa tena, katika jina la Yesu. Debora akamwambia, nikienda na wewe hutapata heshima. Lakini Baraka akawaza, heshima ni nini? Hata hivyo tumedharauliwa sana, hata hivyo tumeonewa sana. Heshima inanifaa nini sasa hivi kama mtumishi wa Bwana hautaenda pamoja na mimi? Heshima itanifaa nini mimi saa hizi kama Bwana hatakuwa pamoja na sisi? Bwana yuko pamoja na sisi, na Bwana akiwa na wewe, heshima sio ya kutafuta, heshima ni ya kufikia tu. Sisera akishapigwa, aidha amepigwa na mwanamke, amepigwa na mwanaume, amepigwa na mtoto, haina maana. Kinachotakiwa ni kuiondoa aibu ya Israeli. Haleluya. Wangapi walikuwepo jana? Nione mkono wako namna hii. Yes. Haijalishi ni nani amemuua. Daudi alikuwa kijana mdogo, akamuua Goliati na heshima akaipata, ingawa alikuwa hajaketi kwenye kiti cha ufalme. Kwa hiyo akiisha kufa adui, heshima utaipata tu, wala sio ya kutafuta. Kwa hiyo ni nani amepiga adui haijalishi. Hebu mwambie mwenzako ni wakati wa kumpiga adui. Kamata kitu mkononi mwako, mwambie kamata kitu mkononi mwako. Hebu nisikie makofi na vigelegele wakati namleta mtumishi wa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele. Karibu Pastor Joshua.
Tuongeze tena makofi makubwa kwa baba yetu. Haleluya. Tuongeze makofi makubwa zaidi kwa Mfalme Yesu. Ongeza makofi zaidi. Haleluya. Haleluya. Jipigie makofi wewe uliyefika jioni ya leo tena. Pigie makofi aliye karibu na wewe. Haleluya. Ninaomba sasa tuchukue nafasi zetu na tukae. Leo ni siku ya muhimu sana katika maombi yetu, kwa maana utukufu wa mwisho huwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo umebarikiwa pia wewe ambaye haukuwepo juzi jana, lakini leo upo.
Nawe pia baraka ya Bwana iko juu yako leo. Kwa sababu leo tunahitimisha mfungo wetu, na kama ambavyo tulisema jana kwamba tutamtolea Mungu wetu sadaka maalum ya bahasha. Kwa hiyo mtu ambaye hukupata bahasha jana, utamuona dada Adelina atakupatia hiyo bahasha na utaweka hiyo sadaka yako. Haleluya. Tupige hatua sasa kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo tutayagusa leo, kisha tutaomba tena kwa pamoja, na kama nilivyokuambia jana, Baba leo atakuwekea mkono. Kwa sababu leo tuko wengi, Baba atakuwekea mkono tu, hata kama hatasema neno, lakini mkono wake ni wa thamani sana kichwani pako. Haleluya. Amen. Sawa. Ufunike macho yako sasa, nimshukuru Bwana. Mungu, ninakurudishia utukufu na heshima na adhama. Asante tena kwa sababu ya jioni ya leo, siku ya Jumatano hii na siku ya tatu ya mfungo wetu. Tunakushukuru Bwana kwa maana heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Nasi Bwana tuko tayari kupokea ule utukufu, ule ushindi, ule mkuu sana ambao Bwana umetukirimia siku ya leo. Nasi tuko tayari kupokea tena katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Majeshi, majeshi. Sawa, tunaendelea sasa na kumwondoa adui wa njiani. Hebu sema adui wa njiani. Leo tunataka tumalizane naye kwa nguvu na kwa ujasiri mkuu sana. Kwa sababu jana kama ambavyo tuliendelea kuangalia namna ambavyo Bwana Yesu alihitaji njia yake itengenezwe, na tunataka tuangalie mambo kadha wa kadha tena leo kwa habari ya njia ya mtu na kuzuiliwa na adui. Njia ya mtu kama ambavyo tumesema tangia Jumapili kwamba inaweza kuzuiliwa kabisa. Na tuende moja kwa moja kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 na mstari wa 28. Mathayo sura ya 8 na ule mstari wa 28. Haleluya. Biblia inasema hivi: naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Huyu ni Yesu akiwa na wanafunzi wake nchi ya Wagerasi. Lakini walipofika kwenye hiyo nchi, wakiwa wanaendelea kwenye njia, kumbe hawakujua kwamba hiyo njia ilishazuiliwa. Wanakutana na watu wawili, Biblia inasema wanatoka makaburini, wakali mno, lakini ndani yao wana mapepo. Wenye pepo wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Njia ilikuwepo, lakini baadaye watu wanatamani kupita, hawawezi kupita tena hiyo njia. Lakini jibu tunalipata, kwa nini hawawezi kuipata hiyo njia? Kwa sababu kuna watu ambao wanazuia hiyo njia, lakini watu hao ndani yao wana roho. Roho za mapepo zimekaa ndani yao, wana hasira ya kupiga watu na kuwarudisha nyuma wasiendee hiyo njia, kwa sababu ndani yao wana mapepo. Tunaanza kujifunza sasa kwamba kumbe kuna njia za maisha ya watu wengine zimezuiliwa na watu ambao ndani yao wana mapepo. Hayo mapepo yanawajaza hasira, yanawajaza wivu, yanawajaza namna fulani ya kuwainukia watu wanaoonekana kuifuata hiyo njia, wanawazuia na kuwarudisha nyuma. Inafika hatua watu wanatamani waipita hiyo njia, lakini haiwezekani kwa sababu watu hao ni wakali mno. Hebu sema wakali mno. Unaona, wakali mno kwa maana ya kwamba hawahitaji kujadili na mtu kwa habari ya upite ama usipite. Wao wakishamuona mtu wao wanainuka kushindana naye, lengo lao asipite hiyo njia. Haleluya, haleluya. Ikiwa kuna kitabu kingine cha Luka anasema kwamba mara nyingi huyo mtu walijaribu ndugu zake kumsaidia, wanamfunga kwa pingu na minyororo, lakini anaikata na anawapiga na wakimbiza. Haleluya. Ina maana sasa kuna njia ambayo kwenye maisha yako unakuwa unatamani kuipita, lakini kila ukijaribu kuiendea hiyo njia unajikuta unashindwa na unarudi nyuma. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo sasa, kuna roho sasa ambazo ni roho zingine ni roho za wafu wakali mno. Kwa nini wakali mno? Kwa sababu ni roho za wafu kwenye ukoo ambazo zinaona sasa unaenda kulifuta jina lao. Haleluya. Wewe unaenda jina lako litakuwa kubwa kwenye ukoo kuliko jina la babu zako. Kwa hiyo wanainuka sasa na kuanza kukuzuia hiyo njia ili usiipite, kwa sababu wanajua utakapoiendea hiyo njia utafanikiwa kuliko wao. Na matokeo yake sasa jina lako litakuwa kubwa kwenye ukoo kuliko hata jina la waliokutangulia. Kwa hiyo kinachofanyika, wanakuinukia kwenye ulimwengu wa roho, wanakukasirikia kwenye ulimwengu wa roho, wanakupinga kwenye ulimwengu wa roho, na hatimaye unaanza kurudi nyuma. Moyo unaanza kukata tamaa, moyo unaanza kujaa hofu, moyo unaanza kujaa woga na kuanza kutokuona mbele kama utafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mbele ya njia yako kuna pepo wakali mno wamekaa kwenye hiyo njia. Leo ni siku nyingine Bwana ameifanya, ambao sasa tunataka tuendee tena kila njia ambayo pepo wakali wameikalia, wakali mno, hawataki mtu apite, lakini wewe utaipita hiyo njia kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo njia tayari ipo na Bwana amekuweka ili kwamba uipite hiyo njia, lakini pepo wakali mno, wanawivu sana, wakali mno, wamekaa kwenye hiyo njia, lazima waondoke leo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kila pepo, kila majini, kila waliokaa kwenye njia yangu na wanaizuia, wananirudisha nyuma nisiendelee mbele, kwa jina la Yesu, leo kama Mungu aishivyo, nitawaondoa kwenye njia yangu, na mimi nitaipita hiyo njia, nitaipita hiyo njia, nitaipita hiyo njia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mstari wa 29, na tazama wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Kwa hiyo kumbe kwenye hiyo njia walikuwa wamewekwa kwa muhula. Haleluya. Kwamba wamewekwa kwa muhula. Muhula wao wanaona haujaisha wa kuiachia hiyo njia. Lakini unawaza muhula wao wa kuachia hiyo njia ilikuwa ni lini? Ni kwamba shetani ni bwana jela asiyewaacha wafungwa wake waende kwao. Maana yake akifunga mahali hawezi kuachia. Wanamwambia umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Muhula wenu ni upi? Haleluya. Ndio maana sasa Kristo amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hatuna haja ya kujadiliana muhula wao umeshafika ama haujafika bado, umeisha ama haujaisha. Wachawi wakiweka kizuizi mahali, hata kama ikiwa umekuwekea sasa kwamba hicho kizuizi kikae kwako mpaka ufikishe miaka 90. Una haja leo ya kusubiri mpaka muhula wao uishe? Hapana. Kristo amedhihirishwa, mwana wa damu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haijalishi hizo kazi, muda wako umeshafika wa kuondoka, wa kuharibika ama bado, sharti ziharibike leo kwa jina la Yesu. Ninaamuru majini wote waliowekwa kwenye njia yako kwa muhula ama nje ya muhula, leo waondoke kwa jina la Yesu. Nasema waondoke kwenye njia yako. Hebu sema na waondoa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo aliye ndani yako akupe ujasiri sasa wa kuiendea hiyo njia. Watu wengi kwenye huo mji walipomwona Yesu na wanafunzi wake wanaenda kwenye hiyo njia, wakaanza kukusanyika. Wanasema hey, yani hawa wageni wametoka Galilaya, sijui huko, sijui wametoka Nazareti huko, wanang'ana kupita kwenye hiyo njia. Wacha tuone nini kitakachowapata. Watarudi wakiwa wanalia, wana kanzu nzuri, watarudi zikiwa zimechanwa chanwa, lakini wasijue kwamba Kristo amedhihirishwa. Kazi yake ni kuvunja kazi za Ibilisi. Yesu akaiendea hiyo njia iliyokuwa imezuiliwa kwa miaka mingi na watu ambao wana pepo ndani wakali mno, lakini yeye akaifuata hiyo njia. Yesu Kristo akisema twende, wewe nenda tu kwa jina la Yesu. Kristo Yesu ameliweka neno lake ndani ya baba yetu, akatuambia twende kwenye njia zilizozuiliwa tukawaondoe adui. Ndio maana hata kabla hawajaiendea hiyo njia aliwaambia wanafunzi wake twendeni mpaka ng'ambo. Wanawaza mbona ni jioni sana, mbona muda umeendelea? Haijalishi muda umeendelea, hata hivyo Yesu Kristo ndiye nyakati na majira. Akasema kwa habari ya nyakati na majira haina haja niwaandikie, kwa maana ninyi wenyewe mnajua. Na sasa tunajua ya kwamba ni wakati wetu wa kuiendea njia ya baraka zetu, na tutaiendea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wanaume wakaiendea hiyo njia, wakakutana nao. Walipowaona walidhani ni wanadamu kama wenyeji wa ile nchi, wakadhani kwamba ni wale wale tuliowakimbiza siku zote kwenye njia. Wakashangaa mbona wazidi kuja, wakajaribu kupiga kelele, wakaona wanaume wakuja, wakaona hawa watu sio wa kawaida. Wakagundua kwamba kumbe hawa aliyetangulia ni mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu siku zote hakuna atakayeweza kusimama mbele yake siku zote za maisha yake. Ndio maana wakati wa Yesu hakuna aliyeweza kusimama mbele yake, aliwakemea mpaka wafalme hawakuweza kusimama mbele yake. Na wewe ni mwana wa Mungu uliyedhihirishwa, hakutakuwa na yoyote wa kusimama mbele yako. Iende hiyo njia ambayo umeizuia kwa ukali, kwa uchawi, kwa uganga, kwa ushirikina, kwa nguvu zao. Hebu sema naiendea njia kwa damu ya Yesu. Waliokaa kwenye njia lazima muachie kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ili mradi tu Yesu Kristo yuko ndani yako, wewe ni mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu siku zote akionekana. Sikiliza, wakapiga kelele. Siku zote walikuwa wanapigaga kelele, na wengine wakisikia hiyo kelele wanarudi nyuma, najua tunapigwa hapa, hapigwi mtu hapa, wacha wapige kelele, wewe wafuate vile vile kwa jina Yesu. Acha kelele zipigwe, wewe iende njia ambayo Bwana amekupa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya, haleluya. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Ilikuwa jioni kama hii, wakaiendea njia, na walipofika katikati ya bahari, mawimbi yakainuka, upepo ukavuma na bahari ikachafuka. Wakasema tunaangamia njiani, kwani ni jambo gani? Wasijue kwamba kuna njia imezuiliwa na sharti hiyo njia ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema naifungua njia iliyofungwa, naifungua njia iliyofungwa, na adui aliyeweka vizuizi, sema namuondoa kwa jina la Yesu. Sema namuondoa kwa jina la Yesu. Sema ewe adui uliyekaa kwenye njia yangu, sema ondoka. Sema tena ondoka kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Majeshi, majeshi. Je, unayo njia? Je, unayo njia? Wapo wakali mno. Ndio maana kila ukijaribu unashangaa kibabu kinakutokea ndotoni, unashangaa kibibi kinakutokea ndotoni, unashangaa mnyama wa kutisha na kukimbiza. Unawaza inakuwaje hii, unawaza inakuwaje hii, unawaza ni jambo gani hili. Ndo wale sasa pepo wakali mno, wasitake mtu aipite hiyo njia, lakini wewe utapita na watoto wako watapita na watu wa hatima yako watapita, na itakuwa vile vile kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa leo tutashughulika na kila adui aliyekaa kwenye njia yako, mkali mno. Kila ukijaribu tu kuanza hili, mambo yanaanza kuharibika. Wakali mno.
Yaani ni wakali mno, hawachagui silaha ya kukupigia. Hawachagui silaha, yani watakachokuwa nacho ndicho wanakupiga nacho. Nini? Ni wakali mno. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo naiondoa hasira iliyo ndani yao na ule ukali wao. Sema na ukausha, sema na ukausha, na ukausha kwa jina la Yesu. Sema kauka kwa damu ya Yesu. Sema tena kauka kwa jina la Yesu. Maana yake nini? Ndani yao wana nguvu, ndani yao wana ujasiri, ndani yao wana ukali, lakini huo ukali ni wa rohoni. Sasa haleluya, ni wa rohoni ambao wewe na wewe ni wa rohoni. Biblia inasema mtu wa rohoni huyatambua yote, lakini yeye hatambuliwi na mtu. Wewe ndio yule mtu wa rohoni, yatambue mambo yote, lakini usitambuliwe na mtu kwa jina Yesu. Yaani waone nani huyo ameanza biashara pale, nani huyo ameomba kazi pale, nani huyo anataka kuinuka pale, nani yule, ni nani alifuata hiyo njia, aonekane ni mwana wa Mungu. Yeye uso wake ni kama jua liwakalo katika nguvu zake, yeye mikono yake na miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa, macho yake ni miali ya moto, kinywa chake ni upanga wao wote ukatao kuwili. Hebu sema nafyeka aliyekaa kwenye njia yangu, majini na wafyeka, majoka na wafyeka, wachawi na wafyeka kwa jina la Yesu. Hebu sema na wafyeka kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni wakali mno, lakini sharti wapigike. Haleluya, wapigike. Hiyo ni sharti, wapigwe na waachie njia yako. Amen. Sasa adui anapozuia njia ya mtu, anaweza pia kutumia mazingira ambayo ni ya kawaida ili huyu mtu asije akashtuka. Haleluya. Anaweza kutengeneza mazingira ambayo yamfanye huyu mtu ayazoee, ajikute hasara ndogo ndogo kwenye biashara, ajikute ameziona ni za kawaida, kwa sababu kila mwezi hasara ni za kawaida, kwa sababu kila wiki hasara ni kawaida. Anaweza akasababisha hata na wafanyabiashara wengine waliomzunguka huyo mtu na wenyewe walalamike kupata hasara. Lakini kumbe anayetafutwa ni mmoja aliyechaguliwa na Bwana. Lengo nini? Ili kwamba njia yake adui aanze kuifunga hatua kwa hatua. Kwa hiyo adui anaweza kutengeneza hayo mazingira, ama anaweza kutengeneza mazingira ya migogoro ya mara kwa mara kwenye familia. Mwisho wa siku uone kwamba huyu baba ni mkorofi ama huyu mama ni mkorofi. Mwisho wa siku sasa adui aifunge njia yako, kwa sababu Biblia inasema ni heri kwa wawili kuliko mmoja. Haleluya. Mwisho wa siku kila mmoja aanze kuona sasa siwezi kushirikiana na huyu mama, siwezi kushirikiana na huyu baba. Ili mwisho wa siku sasa njia ndo inafungwa hivyo. Leo tutachokonoa mpaka maeneo ambayo ulishayaona ni ya kawaida, na kule tutaachia moto, na moto utapita na adui atateketea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Adui anaelewa, anajua kwamba maisha Mungu katika asili ya uumbaji akaumba mianga miwili mikubwa. Ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Haleluya. Haleluya. Kumbuka kuna mchana na kuna usiku. Na Biblia inasema katika kila jambo kuna wakati wake na majira yake, wakati wa amani na wakati wa vita. Mimi wakati wa mchana sasa napenda kuita ndo wakati wa vita. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapambana, yuko kazini, yuko ofisini, yuko kwenye biashara, yuko shambani, yuko kwenye mifugo yake, anapambana na maisha yake. Lakini wakati wa usiku watu wengi huwa wanapumzika. Hebu sema huwa wanapumzika. Kwa maana ya kwamba wakati wa usiku mtu amepumzika, sasa anaanza kupanga mipango yake. Ni wakati sasa wa amani. Hebu sema wakati wa amani. Sasa shetani anajua ukiwa umepumzika ndio wakati ambao utatafakari kwamba hii wiki mbona imekuwa ngumu kwangu, hii wiki mbona imekuwa na mambo kadha wa kadha kwangu, mbona biashara yangu haijaenda kama ambavyo huwa ipo, mbona familia yangu imekuwa 1 2 3, mbona kazini kumekuwa na chokochoko za hapa, shida ni nini hasa?
Sasa shetani anachoweza kukifanya kwenye hayo majira ya wakati wa amani ni kumuondolea mtu utulivu. Haleluya. Akiwa anajua kabisa ili uione hatua inayofuata kwenye njia yako, lazima uwe na utulivu. Lazima uwe na kwenye wakati fulani wa utulivu, wakati fulani wa amani. Ndio huo huo wakati ambao adui anaweza kutumia kuongeza vizuizi kwenye maisha ya mtu ama kwenye eneo fulani la baraka za mtu na kuweka vizuizi kwenye njia yake. Tuone kwa mfano jambo moja kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 hadi wa 26. Kitabu cha Mathayo sura ya 13. Tusome mstari wa 24 mpaka ule wa 26. Biblia inasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, hebu sema watu walipolala. Watu wanapolala wanapumzisha miili. Manake watu walipopumzika, watu walipopata utulivu, kitendo cha kupumzika tu, adui akaja, adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, ukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu? Haleluya. Mstari wa 28. Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Ishie hapo. Unaona, huyu mtu amehangaika mchana kutwa, anapanda mbegu zake, ila kitendo cha kuondoka tu kwenda kupumzika, adui akaja akapanda nini? Magugu. Kumbuka, njia ya huyu mtu kufanikiwa iko shambani, na ili afanikiwe lazima mbegu njema alizozipanda ziote bila buguza, zikue bila buguza, ili zizae matunda, zingine 90, zingine 60, zingine 30. Lakini adui akaja kuzuia hiyo njia ya mavuno mengi, akaja kuizuia kwa mbinu ya kupanda magugu katikati ya ngano iliyo njema. Adui anaweza kutenda hayo. Mwambie mwenzako amka. Mwambie tena amka. Haleluya. Maana yake nini? Anakuja kupunguza spidi, anaweka. Kumbuka, hakuna mbegu njema inayoweza kuzaa sana ipo katikati ya magugu, huwa haipo. Huwa haipo. Maana yake nini? Adui anampunguzia huyu mkulima kiwango na idadi ya mavuno yake yanapungua. Mwangalie mwenzako usoni, muulize shamba lako linaendeleaje? Haleluya. Manake shamba lake linaendelea, zile mbegu njema alizopanda zinaendeleaje? Anapanda sana, lakini mavuno yake ni kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye njia yake ya mapato adui huwa anakuja anaweka vizuizi ya mbegu alizozipanda. Kukua kwake kunakuwa kwa shida, kustawi kwake kunakuwa kwa shida, hata kuzaa kwake kunakuwa kwa shida. Shughulikia magugu yote yaliyokaa kwenye njia yako, yashughulikie leo, uyakusanye kabla hajaanza kuzibana mbegu njema, yang'oe yote kwa jina la Yesu. Maana kila pando asilopanda Baba mbinguni sharti litang'olewa. Leo tunayang'oa magugu yote yaliyopandwa katikati ya shamba lako, yaliyopandwa kwenye afya. Hebu sema nayang'oa, nayang'oa, nayang'oa yaliyopandwa kwenye njia yangu. Hebu sema ng'oka kwa jina la Yesu. Sema nang'oa kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana yake anakuja Afya tu inaanza kuimarika, anaanza kupanda magonjwa, anaanza kupanda udhaifu. Familia ikiwa na amani, anapanda migogoro, anapanda mafarakano. Nini? Unapokuwa wakati wa amani, wewe usilale. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekufanya kwa mfano wake na kwa sura yake. Yeye huwa halali, yeye huwa hasinzii. Inakuamsha utu wako wa ndani leo kwa jina la Yesu. Ule usingizi wa kiroho ukuachie, wakidhani umepumzika, wakidhani umelala, ukiwa umepumzisha mwili, roho yako iombe. Ukiwa njiani, roho yako iombe. Ukiwa kazini, ukiwa kwenye biashara, hautapumzika wala hautatulia kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa kulala, sema nakataa kulala kwa jina la Yesu. Sema leo naamka, leo naamka, na uliyekaa kwenye njia yangu ukanipandia magugu, leo nakupiga na magugu yako leo nayakusanya na yachoma moto. Hebu sema teketea magugu yote, teketea magugu magonjwa, magugu maskini, teketea magugu yote, kukosa kibali kazini, kukosa kibali cha biashara, kukosa kibali kwenye ndoa. Hebu sema teketea kwa jina la Yesu. Kila magugu yaliyopandwa kwenye maisha yako yateketee leo kwa jina la Yesu. Sema teketea kwa jina la Yesu. Mwenye shamba alipolala, adui yake akaja. Yesu asemi adui akaja, akaja adui yake. Akaja nani? Adui yake. Adui wa nini? Adui wa njia yake. Akaja, anajua kabisa huyu akivuna magunia 20, akivuna 50, ameshapata mtaji, ameshapata kiwanja, ameshapata ada ya watoto wake. Sasa pandeni magugu kwenye hiyo njia, mazao yake yasizae sawasawa na alivyokusudia kuzaa. Biblia inasema Mungu akawaambia, akawabariki, akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Ni saa ya kuzaa na kuongezeka, lakini lazima uyaondoe magugu na wewe ujitanue. Biashara yako iongezeke, izae na kuongezeka. Kazini uzae na kuongezeka, kwenye familia uzae na kuongezeka. Hebu sema nazaa, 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 naongezeka, najaa kwa jina la Yesu. Biashara yako ijae kila mahali, jina lako liongezeke kila mahali. Ufunuo Uzima Dodoma ijae, isambae, ienee kila mahali. Ni saa ya kuzaa na kuongezeka. Tunakataa kabisa magugu kwenye maisha yetu, tumekataa kabisa vikwazo vya njiani, tumekataa kabisa. Ni saa ya kuzaa na kuongezeka na kujaa kwa jina la Yesu. Kama unayamini hayo, piga kelele, sema amen. Shatoko sekepa riatakapa sheketete rokopo shata. Lakini lazima nini? Lazima sasa uyaondoe magugu yaliyokaa kwenye njia yako. Yaani unaona kabisa, mbona hali hii sielewi. Ujue tayari adui kuna mahala ameona umetulia kuomba, umetulia kufunga, umetulia kukesha, umetulia ibada, anakuja anakupandia magugu. Amka sasa, usilale tena usingizi. Maana wakamwambia Yona, una nini ewe ulalaye? Je, unataka tuishie njiani? Kila aliyelala alipunguziwa, spidi yake ilipungua. Kila aliyelala alisababisha matatizo. Yona akaamshwa, na Yona alipoamka wakapiga kura, na walipomwondoa aliyekuwa anawafanya waishie njiani, wakasonga mbele. Kila uliyelala amka kwa jina la Yesu. Nasema kila uliyelala amka kwa jina la Yesu. Ni saa ya kuendea na safari, ni saa ya kuituliza bahari, ni saa ya kuiamuru bahari inyamaze kimya na merikebu itulie kwa jina la Yesu. Ile saa imeshafika ya kila mtu aiendee baraka yake, kila mtu aiendee njia yake tena salama, na afike salama kwa msaada wa Bwana. Sema nakwenda kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi, haleluya. Ishateke pesetete iratokopo shatete na makapa Yetokoposha. Yesu akiwa amelala, Yesu akiwa amelala, bahari ikachafuka. Nini? Adui anajua mwenye shamba amelala, akaja akapanda magugu. Wakasema hey, tunamwamsha mwenye shamba, hatuwezi kusubiri magugu na ngano vimee pamoja. Wakamwamsha Kristo, akaamka, akaikemea bahari, akaukemea upepo, akaiamuru bahari inyamaze. Biblia inasema bahari ikatulia, kukawa na shwari kuu, wakaendelea na safari. Leo ndiyo siku ya kuendelea na safari, ni siku ya kunyamazisha mawimbi yote. Amka sasa, inyamazishe bahari. Amka sasa, itulize bahari, iondoe, ondoa kila mawimbi, unyamazishe upepo, utulie kila upepo mbaya uliovuma kazini kwako, na uamuru unyamaze kimya. Upepo kwenye biashara, upepo wa hasara, upepo wa magonjwa, hebu nyamazisha kila upepo, nyamazisha kila upepo, upepo wa mafarakano unyamaze kimya, upepo wa uasi ndani ya kanisa unyamaze kimya, upepo wa kuanza na kuishia njiani, upepo wa kulala, upepo wa kutulia, upepo shata irakapashata emanamakapa hehehe eratakapa shatokosakapa. Lazima njia yetu iachiliwe, lazima njia ya kanisa iachiliwe, lazima njia ya hatua iachiliwe, iachiliwe. Sharamakata shetekepasa eradakapasha eriamakaparama yatokoshatata erakapasha endonamakata. Lazima waachie njia, lazima njia yetu itulie, iendelee. Eriakatasha shandoko sekebe, ile safari ya kwenda kumiliki iendelee mbele. Mashata erakapasha etoko shakata sende na makata. Upepo nyamaza, upepo nyamaza, upepo nyamaza, na bahari tulie. Mashandararakata biashara, bahari inaweza ikawa ndoa yako, shetekepe erakababa, inaweza ikawa ofisi unaofanyia kazi, shetokopo erakapashandarama, itulie, itulie, eshatata shetokosokopo erakapasha endonamakapaba ekapashata eriamasetekebebe yotokoposhata erandaralakata iyakatata eshetena mama erandaralakata imashatata eriamakababa olabashatata remazaya makaba imakaba yakapasha. Tunataka kwenda eshatakaba, tunataka kwenda. Aliyekuwa amesimamishwa na mawimbi akashindwa kuendelea kwa habari ya biashara, kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya ndoa yake, kwa habari ya kazi yake, ni saa ya kwenda tena. Shatokosa erakababa, inuka wende, inuka wende, inuka wende, inuka wende. Arakapa emakata yama yandona makata eshatata rekepe ya mama yandana makata. Na inuka tena, naanza tena, naendelea na safari ya kwenda. Shanokose wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Thesalonike wa kwanza, waraka wa mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya 5, tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Shiribusata ya mandura makaparababa yetokoporobubusa. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Nakwambia usiku ni wakati wa kupumzika. Haleluya. Ehe, mstari unaofuata. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiapo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Haleluya. Tunza kwenye maisha yako, wewe ni roho, hautakiwi kulala. Unapoona umeanza kulegalega kwa habari ya ibada, ujue adui anakutengenezea mazingira ya kuzuia njia yako, ya kubroko ule mpenyo ambao ulikuwa umefunguka. Ndio maana ni hatari unapomuomba Mungu jambo, halafu unaanza kuona hatua zimeanza kwenda, ukaacha kuomba. Unapoona amani, ujue adui atakujilia na vikwazo na vizuizi, utashindwa kuendelea na hautapata namna ya kutoka tena. Haleluya. Amka leo kwa jina la Yesu. Kataa kulala kwa jina la Yesu. Kataa kwa damu ya mwana kondoo.
Ndio maana Biblia inasema sauti ikasikika Rama, kilio na maombolezo, Raheli akiwalia watoto wake asikubali kufarijiwa, kwa maana watoto wake hawapo. Hata kama umepata, omba kwa jina la Yesu. Kwa nini? Ukitulia kwa sababu umepata, adui anajua kwamba Mungu alishawaambia nitawapeleka hatua kwa hatua. Kwa nini? Kwa sababu aliwaambia Israeli, nitawaondoa adui zenu kidogo kidogo, ili nchi isije ikajaliwa na wanyama wakawageuka na kuwalalua ninyi. Unaona sasa, wewe unapata hatua moja, unaacha kupigana. Kumbe nini? Hatua ya njia yako inapelekwa hatua kwa hatua. Wewe umeenda hatua moja, umeacha kuomba. Adui wakati huo umeacha kuomba, anaweka vizuizi vya kutosha. Ndio maana utaona Israeli walipewa nchi kubwa, lakini walipofika wakaacha kupigana. Walipoacha kupigana, adui wakaanza kuongezeka, adui wakaendelea kumzunguka, hadi wakaanza kusogeza na mipaka. Mwisho wa siku wakaanza kumuondoa na yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu alipopata hatua akalizika, akaacha kuomba, akaacha kuwafyeka, akaacha kuwaondoa. Amka leo na usilale tena kwa jina la Yesu. Anza kulitia jina la Bwana, maana atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Muombe Bwana asubuhi, muombe Bwana mchana, muombe Bwana jioni, muombe Bwana usiku. Wewe usilale. Hata kama unapumzisha mwili, uambie mwili, wewe ndio unapumzika, lakini mimi ni roho, mwana wa Mungu aliyetoka juu mbinguni. Yeye huwa halali wala huwa hasinzii, yeye huwa halali wala pepesi macho. Wakija nitawaona, wakisema nitawasikia, wakifanya chochote nitakiona kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa maana wewe haulali wala hausinzii. Kataa kulala kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Haleluya. Sasa adui sasa na hii mbinu sasa ya kumsubiria mtu kwenye utulivu inaitwa ni mbinu ya kuvizia. Sema ya kuvizia. Anaviziaje sasa? Maana yake anakupeleleza. Anakupeleleza. Halafu akishajua tu siku hizi hauendagi kanisani, tayari unalo. Haijajua tu ushaachaga kuomba. Yaani karibu supu hapa unapiga. Kesho tena karibu mandazi hapo unakula. Anajua tayari ameshaacha. Tayari ndo hapo hapo wataitumia huo mlango na hiyo nafasi ulioifungua, watakushambulia. Inaitwa mbinu ya kuvizia. Na huyo adui sasa wa adui wa njia hiyo anaitwa ni adui mviziaji. Adui mviziaji. Yeye hayuko wazi sana, yeye anakuvizia wakati ule hauombi. Wakati ule yeye anaweza akatumia gharama yoyote kuhakikisha anakuwa karibu na wewe. Kadiri anavyokuwa karibu na wewe, kumbe anakuchunguza ni wakati gani huwa unapumzika, wakati gani huwa unapumzika, ili aje akushambulie. Hebu sema kwa damu ya Yesu, adui yoyote unayenifuatilia ili univizie leo na kufunga, hautafanikiwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Tusome sasa kitabu cha Ezra. Ezra sura ya 8 mstari wa 31. Ezra sura ya 8 mstari wa 31. Baada ya hapo tutakamata tena kila adui wa njia, tutapiga azuiaye njia na aviziaye. Ezra sura ya 8 mstari wa 31. Fungua kitabu cha Ezra sura ya 8 na mstari wa 31. Biblia inasema, ndipo tukasafiri toka mto Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui moja hiyo, na mtu mwenye kuvizia njiani. Kumbe kuna adui na kuna mtu mwenye kuvizia. Adui wa njia yeye anakaa kwenye njia anazuia, ila mwenye kuvizia ni mtu anajificha sana mpaka uje ujue kwamba kwenye kile kichaka kuna kiumbe anakuvizia.
Anafanya mbinu za kila namna kuhakikisha usigundue kwamba kuna adui anazuia njia yako. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kwa maana hiyo sasa leo tunashughulika na adui na mwenye kuvizia njia yako. Unaweza ukasafisha njia yako ikawa safi, lakini kadiri unavyoenda kuna adui wanakuvizia. Hao ndio wanaangalia hatua zako zinaendaje. Mwisho wa siku hao wanaweza kukutegea mitego kwenye njia. Haleluya. Yaani wameshajua, na hao ndio wanaweza kutoa taarifa sahihi, umefika wapi, umefikia wapi kwa habari ya mafanikio yako, umefikia wapi kwa habari ya huduma, umefikia wapi, siku hizi unaombaga dakika ngapi, siku hizi unafunga mara ngapi kwa wiki, ama ulishaacha. Hao ndio wanaweza kutoa taarifa. Kwa nini? Kwa sababu wamejificha, wanaona njiani wako unacheza cheza ama uko straight. Je, hatua zako ni za haraka haraka ama unaenda hatua za bibi harusi? Hatua zako unaendaje na uko na nani? Haleluya. Ndipo hapo sasa mtu anasema, jamani, mimi kila nikipata watu wa maana kwenye maisha yangu, baada ya muda mchache wanaondoka. Sio wanaondoka, kuna adui anakuviziaga njiani. Akishaona tu yuko na fulani, leo alikuwa na mtu fulani, leo amekutana na mtu fulani, wamezungumzia kwa habari ya kazi, wameongelea kwa habari ya biashara, wamezungumzia kwa habari ya ufugaji, kwa habari ya miradi, kwa habari ya jambo fulani. Baada ya muda huyo mtu anapotea. Kwa nini? Kwa sababu kuna adui aliyekuwa anakuvizia. Wewe hujui na wala hukumuona. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo navaa nuru kwenye macho yangu, maana imeandikwa, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru kwa jina la Yesu. Kila aliye pembezoni mwa njia yangu leo nakuona, leo nakujua, ninakutambua kwa jina la Yesu. Na lile kusudi lako la kunitendea mabaya, na lile kusudi lako la ubaya, la uadui, la kuzuia njia yangu, leo nakufyeka, uteketee, uangamie, na makusudi yako mabaya yawe juu yako mwenyewe, yawe juu yako mwenyewe, na ule mtego ulionitegea kwenye njia yangu ukunase mwenyewe, na yale mawe unayoviringisha kwa siri ya kurudie mwenyewe, na yale mashimo unaonichimbia tumbukia mwenyewe. Hebu sema tumbukia kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunataka tumpige adui wa njiani na wenye kuvizia. Adui akishajua kwamba sasa ameondoa njiani, anaanza kuweka waviziaji. Waviziaji wao wanajificha. Kama njia yako ina vichaka pembeni, na wenyewe wanajichomeka ndani ya vichaka hivyo. Wanajiweka kwenye yale mambo ya kawaida ambayo hautayashtukia kwa haraka. Wanajiweka mle ili waendelee kukupeleleza, waendelee kukufuatilia, waendelee kujua taarifa zako, waendelee na mwisho wa siku wanaanza kuweka mitego na vikwazo na vizuizi kwa habari ya njia yako. Leo ni siku yetu ya kuwamaliza wote, awe ni adui wa njiani ama ni mviziaji njiani, fyeka wote kwa jina la Yesu. Tunawafyeka wote kwa jina la Yesu. Hebu sema ninawakusanya. Sema tena nawakusanya adui wote, adui wa njia yangu na adui mviziaji. Sema nawakusanya kwa damu ya Yesu. Sema tena nawakusanya, ninawafunga, ninawapiga kwa jina la Yesu, ninawaponda kwa damu ya Yesu, ninawaponda kuanzia leo kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mmoja atakimiza 1000, wawili watakimiza 10,000 kwa damu ya Yesu. Kwa maana njia zetu ni za Baba mmoja. Leo tunawafuata waliokaa kwenye njia tulizopewa na Baba, tunawakimbiza, tunawapiga, tunawaangusha chini kwa damu ya Yesu. Hebu sema nawapiga, ninawaangusha chini waviziaji wa njia na maadui wa njiani. Sema nawapiga kwa damu ya Yesu, ninawapiga, waachie njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu kwa jina la Yesu. Naomba kila mtu simame. Kaposhatakapa rakoposhekepe ramakata. Piga, tunapiga kila adui leo, tunapiga na kusaga saa. Leo ni siku ya mwisho. Kila adui, hata yule aliyekuwa amejificha kwa siri sana, huyo naye peleka moto kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaukamata ulimwengu wa roho na majini wake na mashetani wake na kila adui, adui wa asilini, adui mviziaji, adui aliyekaa njiani, adui wa mwisho wa safari yangu, adui wa katikati ya njia, adui wa mwanzo wa njia, adui anayefuata nyuma, adui aliyekaa mwisho wa safari, mwisho wa njia yangu, adui anayetengeneza njia ili chepuke, iwe na njia panda, nitange tange. Ewe adui, ninawakusanya kuanzia sasa kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, kusanyikeni, kunjikeni. Kwa damu ya Yesu ninawakusanya kwenye ulimwengu wa roho, walio upande wa kushoto, walio upande wa kulia, walio mbele ya njia yangu, wanaonifuatia nyuma, wanaonivizia kwa nyuma, kwa damu ya Yesu ninawateka nyara na wakusanya wote. Mimi ni mwali wa moto, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Mimi ni roho iliyo ndani ya mwili. Kwa jina la Yesu naweza nikawa ndani ya mwili, naweza nikawa nje ya mwili, natoka ndani ya mwili kwa damu ya Yesu. Nafuata kila eneo ambako adui amekaa, ikiwa ni kwenye ndoa amejificha, kwenye umbo la ndugu, la rafiki, la jamaa, la jirani, nafuata kwa damu ya Yesu, nakamata na wateka kwa jina la Yesu Kristo, na wapiga kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo, na wafyeka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hebu fanya vita na wao kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuwashambulia sasa, kwa kuwa ni siku ya mwisho. Anza kuwapiga sasa, anza kuwasambaratisha, anza kuwavunja vunja. Leo ni siku ya mwisho. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa bidii sana katika jina la Yesu. Shando yatoko shana yatoko shekebe. Omba kwa damu ya Yesu, pigana kila adui aliyekaa kwenye njia, pigana kila adui.
Ila adui aliyesimama, ila adui aliyejipanga, adui aliyesinuka njiani, adui aliyesimama kuzuia, na mshambulia, na shambulia eteketeketeketerekata enekapana mama kapa yenokosike mama yendokosika enemakapana yendokosakapa yenemakapanama yendokosakapa. Adui yote yule yenamakapa aliyeinuka na ubaya wake, aliyeinuka na magonjwa yake, aliyeinuka na misiba yake, aliyeinuka na hatari zake, aliyeinuka na magonjwa na mauti, shambulia yende kapana mama yendokosikepe yenda mama yendokosakapa ene makapana mama teketea teketea na fyeka wote, na fyeka wote shanda makapana mama yendokosikepe mama yende mama kapa, kwa maana imeandikwa, mimi ni moto ulao, mimi ni moto ulao, mimi ni moto ulao, nateketeza, nateketeza, nateketeza kamba za mauti, kamba za balaa, kamba za mauti, kamba za magonjwa, kamba za laana, kamba za mikosi, mauti yote ile, mauti kwenye biashara, mauti kwenye ndoa, hadi yatengeneza mauti shanda makapa juu ya uzao, juu ya familia, juu ya kazi, juu ya watoto. Shanda makapi rama shata rekepe shato shandikepe na mama enekapa na mama ndokosikepe rama kapa na mama yenama kapa na mama yendokosikepe na mama yenama kapa na mama yenekapa na mama yenama kapa na mama ikamaduru kapa na mama ikamana makapa, achia njia yangu, achia njia yangu kwa damu ya Yesu. Yenama kapa na mama endokosikepe ikamana makapa, adui aviziae, adui aviziae kwa damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho giza, adui aviziae kwenye biashara, adui aviziae juu ya uzao, juu ya ndoa, juu ya familia, juu ya watoto, juu ya kazi, kwa damu ya Yesu kila